Tukisonga mbele, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya upangaji uzazi hapo jana, imebainika kuwa wengi wa kina mama kutoka eneo bunge la Mlima Elgon wamelazimika kupanga uzazi kutokana na gharama ya juu ya maisha. Wakizungumza eneo la Kopsiro, eneo bunge la Mlima Elgon, kwenye hafla ya kuadhimisha siku ya upangaji uzazi, akina mama hao wametaja mfumuko wa bei ya bidhaa kama hali iliyowapelekea wengi wao kupanga uzazi, huku akimtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kushughulikia swala hilo upesi.
Mimi ni mmoja wa wale nimewahi kupanga uzazi. Hata saa hizi ninaendelea na hiyo kupanga uzazi, na ninaendelea na dawa ya miezi 3 na kuchukua yenye inanichukua, mara inikimbize, mara inilete kwa laini. Na tangu nipange hiyo uzazi, kuna kitu kimoja ilinikujia, uzito na uchumi kwa nyumba. Ilinileta nikasema heri niende polepole katika uzazi. Maisha imepanda, kila kitu, uchumi imeenda juu, maisha ni magumu. Hiyo ikaniweka nikasema heri nikuje nipange. Hata sikuambiwa na mtu yoyote, ni akili yangu mwenyewe ilinileta nikakuja kwa kupanga uzazi.
Nilipanga uzazi ya miaka 3, na vile nilipanga hiyo uzazi nimeona imenisaidia kwa sababu naendelea kujipanga, kwa sababu nimeona uchumi imeenda juu zaidi. Nimetumia family planning ya miaka 3, nimeona imenipeleka tu sawa, sioni shida yoyote. Naambia wamama kutoka Kopsiro Mount Elgon wenye wanasikia hii sauti siku ya leo, hebu tuitikie hii mwito na sisi wote tukuje na tupange uzazi ili tukabiliane na hii uchumi. Nimeona uchumi imeenda juu, mafuta imepanda, chakula imepanda. Namuomba tu kama rais aweze kutupunguzia.